Ninakutegemea, yote napata kwako, nikinge na kivuli, kwako ndiko salama. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, nipate kunywa kwako kisima cha uzima, chemchemi ya moyo bubujika milele. Mwokozi unifiche mawimbi yakipita, wewe ndiye mlinzi, nafsi yangu pokea. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa upendo, Mungu uliye mkuu, Baba muumba wa mbingu na nchi, lakini wewe uliyeumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana pamoja na vile visivyoonekana. Tazama, ni wakati mwingine ambapo tunalitaja jina lako, tunaliinua, tunalisujudu, ikiwa ni siku mpya ambayo Bwana wewe umeifanya, na kwa hakika kwa kila mmoja wetu tunajua ya kwamba atakwenda kuifurahia, atakwenda kuishangilia, kwa maana Baba liko tumaini lililo kuu katika wewe. Na siku hii ambapo umeifanya, hakika ni kwa mapenzi yako ya ajabu, umetupa kibali cha kuweza kuja ndani ya nyumba yako, kulisikia neno lako, lakini Baba kukuimbia, kukutolea sadaka, lakini pamoja na hayo yote kuendelea kukusifu ya kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu. Tazama Baba, wewe uliupenda ulimwengu kabla ya misingi yake kuweko, lakini tazama upendo huu ulidhihirika pale ulipompa mwanadamu kuutawala ulimwengu huu. Lakini upendo huu uliendelea kudhihirika hata pale ulipomtuma mwanao Yesu Kristo aje ulimwenguni na atufie msalabani, na kwa hakika kila mmoja mwaminie, tazama amekombolewa na anao uzima wa milele. Lakini Baba, tazama umeendelea kuzifanya siku zilizo nyingi, lakini kupitia hizo siku umeweka majira, umeziweka nyakati, lakini Baba kupitia kwazo Baba tumeendelea kujifunza, lakini tumeendelea kuishi sawasawa na wewe vile upendavyo. Baba mtakatifu, Mungu wetu uliye mkuu, tazama ikiwa ni katika siku mpya tunapoinamisha vichwa vyetu mbele ya madhabahu yako ya neema na ndani ya nyumba yako, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya mwanao Yesu Kristo aliyokwisha kuianzisha. Tukiwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, bila kuwasahau makasisi wa wilaya, lakini wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini wako mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao tunaendelea kuungana kwa pamoja tukihakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, tunaendelea kukushukuru kwa neema ambayo umeendelea kutupa, lakini tukiendelea kukushukuru kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo Baba umeendelea kutupa sisi wana wako. Lakini tazama, wako walio wengi wametamani kuwa kama sisi, lakini Baba umetupendelea hata sisi ukatufanya kuwa hivi tulivyo. Na Jumapili ya leo tumeitambua nafasi hii, tunakuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukutukuza na kukusifu.
Baba yetu, Mungu wetu uliye mkuu, tazama tumekuwa tukipitia nyakati mbalimbali. Nyakati nyingine zimekuwa ni za furaha, lakini nyakati nyingine zimekuwa ni za huzuni. Lakini Baba, tazama katika nyakati hizo zote tumeendelea kukimbilia, kwa maana wewe ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa shida. Baba, hatuja kuacha, tutaendelea kusimama na wewe, kwa maana wewe hata kama ungetujibu visivyo vile vya kutupendeza, bado Baba wewe unaendelea kubaki kuwa Mungu tu, kwa maana katika maisha haya hatuna tegemeo jingine, hatuna msaada mwingine, lakini Baba hatuna tumaini jingine. Tumeendelea kutumaini wewe na tunajua kwamba hautatuacha tuaibike milele. Tazama taifa letu la Tanzania, tupo katika kipindi ambacho ni cha maombolezo ya kumpoteza mpendwa rais wetu. Tunajua fika ya kwamba kipindi hiki kinaweza kuonekana ni kigumu katika maisha yetu ya kawaida. Kinaweza kuonekana ni kipindi ambacho Baba wewe ulitusahau, lakini kinaweza kuonekana kama kipindi ambacho wewe Baba haujasimama nasi. Lakini Baba tunajua ya kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu. Tumaini letu bado linaendelea kuwa kwako. Tunajua Baba ni kipindi ambacho tunajiona ya kwamba tu wana wakiwa, lakini tunaendelea kushukuru kwa sababu umeendelea kutupa kiongozi mwingine ambaye tunaamini atatuvusha na kutufikisha kule ambako Watanzania wote Baba walikuwa na tegemeo, walikuwa na matarajio. Lakini Baba, zaidi ya yote tunaendelea kumwombea rais huyu mpya, mama huyu, uendelee kumpa hekima, lakini umpe busara, lakini umpe juhudi katika kutumika. Lakini tunakuomba sasa anapokwenda kuijenga safu yake ya uongozi, uweze kumpa busara na hekima ya kupatikana kwa viongozi hao, ili waendelee kutuongoza kwa haki, amani yako itawale, lakini upendo ule alioanzisha Kristo uendelee kubaki miongoni mwetu, ili basi tukawe na taifa lenye kustawi, tukawe na taifa lenye kutukuza, lakini tukawe na taifa lenye kuutaja ushuhuda wako. Tuendelee kuona kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu, hata nyakati ambazo tumeanguka Baba umeendelea kutushika mkono na tukasimama. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa hili, lakini tukiombea kusanyiko letu la Kayanga ambapo tumekuwa tunayo mipango mbalimbali, lakini tunakushukuru kwa yale yote ambayo umeweza kutuongoza vyema na tumekuwa tukiyatekeleza. Lakini bado tunayo mengine ambayo Baba tunategemea mkono wako uendelee kuwa nasi, ili basi uendelee kutuvusha tuweze kufikia yale ambayo ni malengo yetu, yale ambayo ni mategemeo yetu ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Wako ambao ni wagonjwa wamelazwa mahospitalini, wengine majumbani, lakini wengine Baba wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Wako ambao Baba wamepoteza tumaini, wamevunjika mioyo yao, hawaoni sehemu ya kutokea. Basi Baba, wote asubuhi ya leo tunaendelea kuwaweka mikononi mwako. Uendelee kumgusa kila mmoja mmoja, lakini utufungue masikio yetu ya kiroho tuwapo ndani ya nyumba yako, ili tuweze kwenda na kulisikia neno lako ambao Roho Mtakatifu anapenda kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Zaidi ya yote tunaomba pia kwa ajili ya walioko njiani wanakuja, waongoze vyema waweze kufika ndani ya nyumba yako. Tulisikie neno lako kwa pamoja, ili tuweze kupata kujifunza vile ambavyo Kristo alipoianzisha kazi hii alitegemea na alikuwa akitarajia tuweze kuendelea kujifunza, ili yeye anaporudi na tuwapo katika kipindi hiki cha Majilio akute kila mmoja wetu amejiandaa kikamilifu ili tuweze kumlaki mawinguni. Unajua fika tunao mengi ya kuomba asubuhi ya leo, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi, yale yote unaona yanatufaa, lakini yenye kukupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu, ibada ya kwanza, lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa eneo, na salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, mshikamano na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuweka ndani yetu. Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu, sura ni ile ya 14 na mstari ni wa 22 mpaka ule wa 24. Nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, Twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kusanyiko tukae, na tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo Tutafungua wimbo wa 23, tutaimba fungu la kwanza pamoja na lile la pili, tukijiandaa kwa ajili ya mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae saa hata siku zikutukuze wewe, zikutukuze wewe. Twae macho yaone mema kutoka kwako, twae na masikio yasikilize vyema maneno toka kwako. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini kama tunao wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, niungane nanyi nyote bila kuwasahau wale ambao wana taratibu za kuendelea kutusikiliza kwa njia ya redio wakati mwingine, lakini kwa mara nyingine kwa njia ya mitandao mbalimbali ambako tumekuwa tukiweka mafundisho haya. Niendelee kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku hii mpya ambayo ameifanya. Lakini siku ya Jumapili ama wengine kama tunavyojua wanaita siku ya Sabato, tunakuja ndani ya nyumba ya Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lake na ni nini hasa leo hii anatuandalia, ikiwa ni zawadi ya neno kupitia kwa mpendwa mtume wetu mkuu. Lakini Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo naweza nikasema ya kwamba ni katika kipindi bado cha kujiandaa na kuelekea sikukuu zile za Pasaka. Lakini pia naweza nikaiita ni Jumapili moja tu kabla ya Jumapili ile ambayo inajulikana kama Jumapili ya Matawi, ama wengine wanaita Jumapili ya Mitende, ambapo kupitia siku hiyo tukifikia tutakwenda kuona ni maana yake ilikuwa ni nini hasa, ambapo kama tunavyojua kwa ufupi tu ni siku ambayo Yesu Kristo aliweza kuingia katika mji ule wa Yerusalemu. Lakini tunapokuwa tukijiandaa kwa ajili ya kusherekea kumbukumbu ya kufufuka ama kufa pamoja na kufufuka kwa Kristo, lazima tunapitia kipindi ambacho tunajifunza mambo ambayo yanakipasa kipindi hicho. Na utaangalia katika Jumapili ya leo, ndiyo maana tunapokea neno ambalo linazungumza juu ya kuanzishwa kwa ushirika mtakatifu, ama kama wengine wanavyoita meza ya Bwana, kwa namna ambavyo ilikuwa imeanzishwa. Tunaona ni kipindi ambacho Kristo alikuwa anazielekea zile siku za kukamatwa kwake. Tena sio siku, ni masaa tu, kwa sababu meza ya Bwana kama tunavyojua imeanzishwa masaa machache tu, na baada ya hapo Kristo aliweza kukamatwa na wale ambao walikuwa wanajulikana kama Wayahudi. Lakini tunaangalia katika kipindi hiki Kristo alikuwa ameketi chakulani pamoja na wanafunzi wake. Na alipokuwa ameketi nao, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanakula. Na katika kula vyakula vile ambavyo tunaweza kusema labda vilikuwa ni vyakula mbalimbali ambavyo vilikuwa vimeandaliwa katika karamu ile, tunaona kwamba vilikuwepo vyakula vingine ambavyo vilikuwa ni mikate miongoni mwa vyakula vile. Lakini mbali na kuwepo mikate, kulikuwepo pamoja na divai ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa tunda la mzabibu. Lakini katika karamu hiyo au katika kula chakula hicho cha jioni, Yesu Kristo alikuwa bado anaendelea kuwajenga wanafunzi wake juu ya ni namna gani wataendelea kumkumbuka akiwa angali yupo au akiwa ni wakati mwingine hata kuwepo nao. Tunaangalia katika somo hili au katika kitabu hiki cha Injili ya Marko, japo na vitabu vingine kama Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, lakini Injili ya Yohana, lakini pamoja na hata katika kitabu cha Mtume Paulo wakati anawaandikia Wakorinto, Ukisoma vitabu hivyo vinajaribu kuonyesha kwa namna tofauti tofauti ni namna gani Yesu Kristo aliweza kuwakusanya wale wanafunzi wake 12 na kula nao chakula hiki cha jioni ambacho wengi na katika mafundisho mengine kama utakuwa unafuatilia huwa wanakiita kama chakula cha mwisho cha Yesu Kristo na wanafunzi wake. Katika kula chakula hiki tunaangalia alipokuwa anakula, kama nilivyotangulia kusema, alikuwa akitaka kujenga umoja na ushirikiano baada ya wao kutokuwepo. Kama mnavyokumbuka Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa, tuliweza kujifunza kwa uchache tu juu ya habari ya ni kwa namna gani Kristo alitaka kushirikiana na kila mmoja hata wakati ule ambapo angekuwa hayupo. Katika wakati huu Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakila, Yesu Kristo akautoa mkate. Lakini baada ya kutoa mkate huo akaubariki na akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru na akaendelea kuwapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Tunapokuwa tukielekea katika kipindi cha Pasaka, Pasaka huwa inatukumbusha kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini tunaposema ya kwamba Yesu alikufa kwa niaba yetu, ina maana kama Yesu Kristo asingelikufa kwa ajili ya dhambi zetu, basi kila mmoja wetu inawezekana angelikuwa anakufa au anauliwa kwa sababu ametenda maovu au amemtenda Mungu dhambi. Lakini angalia, yuko mwanamume mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye huyu aliweza kuitoa dhambi ya ulimwengu, na ndiyo maana tunapoelekea kusherehekea sikukuu za Pasaka tunakuwa tunamkumbuka yeye. Kwa maana ya kwamba hiyo ni sehemu mojawapo ya kumkumbuka tunapokuwa tukisherehekea sikukuu ya Pasaka. Lakini ukisoma kama nilivyotangulia kusema awali, Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto waraka ule wa kwanza sura ya 11, lakini ukasoma huko mstari wa 26, anasema kwa maana kila mulapo mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Kumbe tunaangalia kupitia ushirika mtakatifu au kuanzisha meza ya Bwana, kama ambavyo tumekwisha kuanza kuziangalia faida zake, kwa nini tunasherehekea meza ya Bwana. Anasema ya kwamba kila tutakapokuwa tukiula mkate tumekutanika, tutakapokuwa tumekula mkate huo na kukinywea kikombe hicho, angalia, anasema tunaitangaza mauti ya Bwana mpaka wakati atakaporudi. Kwa lugha nyepesi tu tunaweza tukasema ya kwamba tunaposherekea mwili na damu ya Kristo tunaendelea kukumbuka ya kwamba Kristo alikufa. Lakini huko mbele zaidi tutaweza kuziona faida nyingine pia, ambapo hiyo niliyotangulia kuitaja ni miongoni mwa yenyewe. Sasa katika swala la ushirika mtakatifu, wako watu ambao wanaweza wakajiuliza, katika imani nyingine mbona wanasali ibada takatifu, wakati mwingine wanaziita ibada takatifu, lakini katika hizo ibada takatifu mbona hawasherekei meza ya Bwana? Katika imani ya kimitume tunaona tukasema meza ya Bwana inao umuhimu gani? Meza ya Bwana kama tunavyojua, ngoja niwape siri moja, ni mojawapo ya maagizo. Unajua Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni aliweza kuagiza mambo mengi mengi, lakini yalikuwa yako mambo makubwa tunao tukasemea matatu ambayo yanaweza yakayabeba mambo yote hayo. Kwa sababu tunaweza tukajua ya kwamba au tukaona ya kwamba mambo ambayo ni miongoni mwa hayo matatu ambayo aliweza kuyaagiza, jambo la kwanza lilikuwa ni kusherehekea hiyo meza ya Bwana kama tulivyotangulia kusoma. Kwa sababu yeye Kristo anasema ya kwamba katika kusherehekea meza hiyo ya Bwana alipokuwa akisherehekea na wanafunzi wake, angalia, alikuwa sio kwamba anawapa kwamba ni pendekezo ama anawapa kwamba ni utaratibu kwamba wanaweza kuchagua. Hapana, alikuwa anaagiza. Lakini mambo mengine ambayo Kristo aliagiza na ni muhimu kwa Kristo, kwa Mkristo lazima ayafuate, ilikuwa ni pamoja na ubatizo mtakatifu, pamoja na kuihubiria Injili. Kwa maana kwamba ukisoma katika Biblia kwenye kitabu kile cha Mathayo mtakatifu, Yesu Kristo ni sura ya mwisho kabisa katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo. Unaposoma kuanzia mstari wa 16 ukaenda mpaka mstari ule wa 20, unaona Kristo wakati ule tayari sasa anakwenda kupaa juu mbinguni. Angalia anawaachia nini ama anawaachia agizo gani mitume wake? Anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu.
Wanafunzi 11. Tunakumbuka hapa sasa Yuda alikuwa amekwisha kufa kwa sababu alimsaliti Kristo na akaitambua dhambi hiyo. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi angalia sasa agizo hili, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tumekutana maagizo mangapi hapa? Mawili. Kwanza anawaagiza wanafunzi waende ulimwenguni kote wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Lakini katika kuwafanya kuwa wanafunzi wake, angalia, tunao tukaruka kidogo tukasema ya kwamba tunao tukaunganisha ni kwa habari ya kuwafundisha. Lakini anaendelea kusema nini? Kwamba mkawabatize, mkisha kuwafundisha hawa watu wataelewa, watakubali, mtawabatiza, na mkisha kuwabatiza, angalia Kristo yeye anasema nini? Mtawafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Angalia, yako mambo ambayo Kristo alikuwa amewaamuru hawa mitume wake. Yako mambo ambayo alikuwa amekwisha kuwafundisha hawa ambao walikuwa wanamwamini, ambao ni wanafunzi wake. Lakini angalia, Kristo hakutaka haya mambo ambayo alikuwa amekwisha kuamuru kwamba yaishie kwake. Hapana. Alitaka waende wawafundishe mataifa. Angalia, hili lilikuwa ni agizo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba watu ambao wanahubiri Injili sio kwamba ni kwa kutaka kwao, hili ni agizo ambalo Kristo alikuwa tayari amekwisha kuweka utaratibu. Ilikuwa ni lazima kwamba waende na wawafundishe kuhubiri Injili. Ilikuwa sio kwa ajili ya kwamba wao wamependa wenyewe, kwa maana ya kwamba ndio maana nitazungumza kidogo kwa upande mwingine. Kuna watu wale ambao mara nyingi sana wanajiita warokole. Kama umewahi kupata hiki nitakachokizungumza hapa, utakuwa ni shahidi. Mara nyingi sana hawa watu, ukisafiri na mtu, kwa mfano upo kwenye basi unasafiri, ukasafiri umekaa siti moja na mtu ambaye anajiita yeye ni mrokole, wale ambao wenyewe wako tayari muda wowote kuhubiri Injili. Ukasafiri, mfano unatoka naye hapa hadi Mwanza, huwa yule mtu hawezi kukaa akatulia. Yaani hawezi kukaa akaridhika kwamba amekaa na wewe asizungumze habari za Yesu Kristo. Na ndiyo maana kwa wakati mwingine mimi huwa nawapenda kwa sababu angalia, kuna kitu ambacho wao kama wao wamekwisha kujifunza na kukielewa. Kitu ambacho Kristo alikwisha kukipandikiza ndani ya maisha ya mtu ambaye tayari yuko tayari kujifunza na kumfuata. Watu hawa utaangalia mara nyingi sana huwa wanataka kuzungumza sana habari za Kristo, na inawezekana ukasafiri naye na ukao mnaenda kufikia safari ambapo mnafikia, au labda ni mbali, mnasafiri kwenda Dar es Salaam kutokea hapa au Mwanza, anaweza akafika kule hata wakati mwingine amesha kuongoza sala ya toba. Ni kwa nini? Ana shauku, ana nia ya kufundisha. Hawa watu mara nyingi sana huwa wanataka kudhihirisha kile ambacho Kristo alikwisha kukiweka ndani ya maagizo ya wale mitume ambapo alikuwa akiwapatia maagizo haya. Lakini nirudi sasa katika somo lile ambalo tunalo kwa leo la juu ya meza ya Bwana. Kutokana sasa na maagizo haya ambayo Kristo yeye mwenyewe anaagiza tuishiriki meza ya Bwana. Na meza ya Bwana anapoiandaa sio kwamba aliandaa kwa ajili ya watu ambao ni wapo kanisani tu, hapana. Aliandaa kwa ajili ya watu wote. Na ndiyo maana katika kule Injili ya Mathayo anasema kwamba mwende ulimwenguni kote mkawafundishe na kuwageuza. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi wazi ya kwamba meza ya Bwana alikuwa sio kwamba ameandaa kwa ajili ya makundi maalum. Isipokuwa sasa hivi utaona nyakati tulizo nazo watu wengi wamekuwa wakijitenga, wakifuata mafundisho, wakitengeneza taratibu za kwao ambazo ziko tofauti na misingi ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo yeye katika kuanzisha meza ya Bwana alianzisha ili kila tunapokutana tuishiriki tukiwa tunakumbuka mauti yake na kumkumbuka yeye mwenyewe. Hiyo ni miongoni mwa sababu mojawapo. Lakini wapendwa sana kaka na katika Kristo, lazima tujue maana ya meza hii ya Bwana. Katika kitabu hicho nilichotangulia ukisoma cha Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto, ukirudi nyuma kidogo katika sura hiyo ya 11 mstari wa 25, anasema Yesu Kristo akiwa sasa kabla hajasema yale ambayo nilitangulia kuyasoma, Alikuwa akisema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Angalia, Kristo yeye mwenyewe alikuwa anaweka agano jipya. Katika lugha ya kawaida tunaweza kusema alikuwa anaweka utaratibu mpya, makubaliano mapya, mapatano mapya. Kwa maana ya kwamba inawezekana huko nyuma kulikuwepo na agano ambalo lilikuwa ni jingine, yalikuwepo makubaliano mengine. Tunajua huko kale walikuwa wakiongozwa kwa misingi ya sheria. Lakini Kristo alipokuwa amekuja, yeye mwenyewe anasema nini? Ya kwamba hakuja kuzitengua zile sheria. Na ndio maana yeye alitumia maneno ya kwamba hakuja kuitengua ile ambayo ilikuwa inajulikana kama Torati ya Musa. Kwa lugha ya kawaida sheria za Musa hakuja kuzitengua. Na ndio maana Kristo alipokuja, alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, alijaribu kuziweka vizuri zile ambazo zilikuwa ni amri 10. Kwa sababu kipindi cha Musa unaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, unaona kwamba ziko amri ambazo zilikuwa ni nyingi mno, zinaweza kufikia hata amri 20 ukiweza kuzipambanua moja baada ya nyingine. Lakini Kristo alipokuja aliweza kuweka utaratibu katika makubaliano mapya na kuziweka vizuri na zikabaki zikiwa ni sheria 10. Lakini yeye mwenyewe alitaka kuonyesha ni kwa namna gani alikuwa anaheshimu hata yale ambayo yalikuwa ni makubaliano mapya au utaratibu wa zamani uliokuwepo ambao ulionekana ni mpya kwao. Lakini Kristo alipokuja anasema nini? Ya kwamba hili lilikuwa ni agano jipya. Anaweka makubaliano mapya kati yake na sisi wenyewe ambao tulikuwa tunamfuata. Lakini Biblia inasema katika kitabu hiki cha Marko ya 14 mstari wa 22, nao walipokuwa wakila alitoa mkate akabariki. Nimetangulia kusoma. Na anaubariki. Angalia, Biblia inaendelea kusema ya kwamba ni wakati walipokuwa wakila, lakini baada ya kuumega aliwapa na akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Sasa ngoja tuangalie baada ya kusikia maneno haya, unaposoma katika kitabu kingine cha Injili ya Yohana ukasoma sura ya 6 lakini kuanzia mstari wa 52 na kuendelea, unakutana maneno haya, lakini sasa yanaendelea kufungua zaidi ni kwa namna gani watu waliweza kuelewa. Yesu Kristo aliposema huu ndio mwili wangu, wako watu ambao waliweza kuelewa tofauti. Biblia pale inasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Angalia sasa hii hapa tunasema ya kwamba iko faida nyingine tunaenda kuipata. Hawa Wayahudi walijiuliza, na maneno haya sio kwamba yaliishia katika kujiuliza, yaliendelea kuwatia hasira. Huyu mtu anadharau, huyu mtu anatudhihaki, ni kwa namna gani sisi tunaweza tukala mwili wake? Walijiuliza. Na inawezekana walikuwa wasipate majibu, lakini inawezekana miongoni mwao wako watu ambao walifahamu kile Yesu ambacho alikizungumza. Lakini baadhi yao kwa sababu walikuwa tayari wanachuki naye, yale ambayo alikuwa anayafanya inawezekana kwa namna nyingine yalikuwa yanawafurahisha, lakini katika mazingira ya nje walitaka kuonyesha ni kwa namna gani hayawafurahishi. Wakaona ya kwamba hii nayo ni dharau, amewatusi, wakataka wamtie hatiani. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, lazima tujue iko nguvu ya uzima ndani ya damu ya Yesu Kristo. Lakini liko tumaini ndani ya kusherekea meza ya Bwana. Lakini angalia, tunaposherekea ushirika mtakatifu tunapata ushirika, tunapata ushirikiano ulio kamili na Yesu Kristo kupitia kikombe hicho na mkate huo ambapo tunakuwa tukisherekea mara kwa mara tunapokuwa katika ibada takatifu. Na ndiyo maana Yohana Mtakatifu anapoiandika Injili yake alikuwa akiendelea kuwasisitizia hawa watu kwa maneno ya Yesu Kristo, akasema ya kwamba msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Kumbe tunaona ya kwamba tunaposherekea meza ya Bwana, tunaposhiriki damu ya Kristo kupitia ushirika mtakatifu, angalia kuna uzima ambao upo ndani yetu. Kuna mtu hapa anaweza akaniuliza sasa kama tuna uzima, tunasherekea, mbona tunakufa? Mbona watu wanakufa? Kumbuka Mtume Paulo anapoandikia Waefeso anaendelea kusema nini? Anaendelea kusema ya kwamba mtu anapokuwa amekufa katika Kristo na alikuwa akimwamini Kristo, mtu huyu sio kwamba amekufa, anaendelea kuishi, kwa maana ya kwamba iko roho yake ambao ndio uzima yeye anaozungumza.
Kwa maana ya kwamba sisi kuishi kwetu maisha yetu tumevishwa miili ambayo ni ya kuharibika, lakini tujapokufa tungali tunaishi kama tuliishi katika maisha ambayo yanampendeza Kristo. Lakini kupitia meza ya Bwana ama kupitia ushirika mtakatifu, lazima tujue ya kwamba tunaendelea kuishi tukiwa na nguvu za kiungu. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tunakuwa tupo ndani yake. Yesu Kristo alikuwa akiendelea kuwajenga, na Injili ya Yohana iliendelea kusema ya kwamba yeyote yule anayeula mwili wangu na kunywa damu yangu, nami hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Yeyote anayeendelea kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, lakini mimi hukaa ndani yake. Kwa maana ya kwamba kama tunaendelea kushiriki meza ya Bwana, Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Kwa maana ya kwamba tunaposherehekea tunakuwa tukimkumbuka, tunamweka ndani yetu. Mtu ambaye ana Yesu Kristo ndani yake, angalia, mtu huyu atakuwa na hofu ya Mungu, mtu huyu atakuwa na upendo, mtu huyu hatamtenda Mungu dhambi, lakini mtu huyu atakuwa yuko tayari kuieneza injili ya Kristo kwa kutoa ushuhuda. Angalia, ndio maana anasema ya kwamba nitakuwepo ndani yake. Lakini ilivyo kubwa zaidi anasema nini? Ya kwamba sisi kama tutakuwa tunaendelea kusherehekea meza ya Bwana, Yesu Kristo yeye mwenyewe nasi pia tunakuwa ndani yake, kwa sababu tumekwisha kuanzisha ushirika naye. Na haya alikuwa akiyasisitiza Mtume Yohana anapoiandika injili yake katika sura ile ya 6 mstari wa 57 na 58, anaposema kama vile Baba Yesu Kristo aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai Baba, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali kila alaye chakula hicho ataishi milele. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, kwa kumalizia, lazima tujue kwamba tunaposherehekea meza ya Bwana lazima tuile kwa kustahili. Na ndio maana Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto pia katika waraka ule wa kwanza sura ya 11, ukisoma pia katika mstari wa 26 mpaka ule wa 29, anasema maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutoupambanua ule mwili. Kwa lugha nyingine, ule mwili wa Kristo unapoula pasipo kujichunguza, pasipo kujitafakari, anasema yeye anatumia maneno ya kwamba isivyostahili, angalia utakuwa umejipatia hukumu. Anazungumza nini hapa? Katika imani ya kimitume, ndiyo maana mara nyingi sana tunapokuwa tukienda kusherekea meza ya Bwana, lazima kwanza tusali sala ya toba. Tunapokuwa tumeishiriki hiyo sala ya toba, angalia, tunasamehewa deni zetu, tunakuwa ni wenye kustahili. Na ndiyo maana Mtume Paulo alikuwa akiwajenga Wakorinto ya kwamba yeyote yule ambaye anataka kuisherekea meza ya Bwana lazima awe amejiandaa, awe ni mwenye kustahili, awe ni mwenye kujiona anafaa mbele zake, ndipo aweze kusogelea kikombe hicho na kuula mkate huo, lakini pamoja na kuinywa damu hiyo ambayo ni ya Yesu Kristo. Bwana aendelee kutusaidia sana, tuendelee kuitambua kazi ya mwili na damu ya Yesu Kristo, ili Kristo anaporudi basi aweze kutufufua, kwa maana nayo ni miongoni mwa faida ile ambayo Kristo yeye anahitaji, kwamba yeyote atakayeendelea kula mwili na damu yake, angalia huyu anasema nini, ya kwamba atamfufua siku ile ya mwisho. Lakini anamfufua kwa sababu zipi? Ni kwa ajili ya kuurithi uzima ule wa milele. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo na tutaimba wimbo wa 21 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Ninaja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuita Simame kwa pamoja na tutaomba sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi yote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, asante kwa wakati huu ambao ulikuwa umetupa. Asante kwa neema hii ya ajabu ambayo tumeipata. Tazama, tumekuja ndani ya nyumba yako katika Jumapili hii takatifu ya leo. Tumeweza kuwa na ibada ambayo ni takatifu, lakini kupitia ibada hii tumeweza kujifunza juu ya maana halisi ya meza ya Bwana. Lakini tazama, kupitia meza hii ya Bwana umeendelea kutufungua na kutufundisha kwamba tunatakiwa kuila vile ambavyo inastahili. Lakini zaidi ya yote, kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiona tu huru, lakini tunayo kila haki ya kusherekea meza hii vile ambavyo inastahili. Tunakuomba uendelee kutufanya kuwa wakamilifu, lakini uendelee kutujenga na kutupa kipawa hiki, na yote haya tuyaombayo, basi tunaomba yapitie kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu inatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake na kufufuka kwake, anaalikwa. Wakati tukishiriki, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoo. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu.
Kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu, Baba yetu, Baba wa huruma, Mungu wa upendo, wewe uliye mtakatifu. Tazama, kila lenye mwanzo umelifanya liwe na mwisho. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusujudu na kukufanyia sifa kila pale tu ambapo utakuwa umetujalia nafasi kama hii. Lakini tazama, tunapofika mwisho wa ibada hii ya kwanza, tunaanza maandalizi kwa ajili ya ibada ya pili. Wako wana wako ambao tutakutanika huko. Baba, tunakuomba uweze kuwaongoza vyema, waweze kutoka majumbani kwao na kufika ndani ya nyumba yako wakiwa salama, wenye nguvu, lakini wenye ufahamu na masikio yao ya kiroho na ya kimwili yakiwa yako na utiari wa kulisikia neno lako. Lakini zaidi ya yote, wako wana wako ambao tumeikamilisha ibada hii ya kwanza. Wako wengine ambao watasalia hapa hapa kwa ajili ya kuungana nasi katika ibada ya pili. Lakini wako wengine ambao watajumuika na wenzao kwa ajili ya kuelekea majumbani kwao. Tunakuomba uwapiganie, uwasimamie, uwalinde, lakini zaidi ya yote uendelee kuwamiminia baraka zitokazo kwako. Lakini zaidi pia tunaendelea kukushukuru kwa namna vile ambavyo umezidi kutuongoza. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umeendelea kutupa pumzi ya uhai. Lakini zaidi ya yote, kupitia ibada hii takatifu, haya yote tumeweza kudhihirisha upendo wetu kwako pale ambapo tumeweza kuileta sadaka ndani ya nyumba yako. Tazama, kila mmoja aliyeweza kutolea, tunakuomba uweze kumbariki. Lakini zaidi ya yote, tunaomba uendelee kuzibariki kazi za mikono yetu ambazo tumekuwa tukizifanya, na kupitia kwazo tumekuwa tukipata sadaka iliyo njema ya kuweza kukutolea. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye uhitaji mbalimbali, wagonjwa, yatima, vilema, wasiojiweza, lakini wako akina mama wajawazito, wako waliokata tamaa. Baba, tunakuomba uweze kuwa faraja kwa kila mmoja. Aliye mgonjwa uweze kumponya, aliyepoteza tumaini, Baba uendelee kuonekana katika maisha yake ili aendelee kutangaza ushuhuda wako. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako teule na kazi iliyo njema ya wokovu ambayo ulikwisha kuianzisha. Baba, tunakuomba izidi kusonga mbele, lakini nguvu yako iendelee kuonekana ndani ya kanisa. Baadaye Baba, tunajua ibada zitaendelea katika makusanyiko mbalimbali, tunaziombea, lakini mkono wako wenye nguvu uendelee kuzigusa. Wako vyombo vya mibaraka watakaosimama katika madhabahu mbalimbali, tunakuomba uendelee kuwatia nguvu, uwaimarishe, uwape ufahamu, ili waendelee kuambia wana wako kile ambacho kinafaa na chenye kupendeza, na kiwe kile ambacho kinatoka kwako kwa msaada wa Roho wako. Tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi, na yote haya tunayaomba yapitie kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante, tukae. Tutakamilisha ibada yetu na wimbo nambari 16. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kuna matangazo machache ambayo tutayasikia. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke kaa nami. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza.